Okay. What's up guys, ladies and gentlemen, this is Bisa Musa Mumbi and this is your best tech channel, LiVINGCODES. Okay, nadhani kama ni mfuatiliaji wa mambo ya teknolojia, mambo ya simu, mambo ya computers, nadhani ushawahi kukaa ukajiuliza hili swali, kwa nini bidhaa za Apple ni very expensive? Gharama zake zipo juu. Why? Tatizo ni nini? Kitu gani kinafanya product za Apple ziwe very expensive na bado watu wananunua bila kujali gharama yake? So don't worry guys man, I'm there for you. Nimekuandalia mambo ya kutosha kwa nini bidhaa za Apple ni expensive. So kama hujasubscribe bado, please pause the video, go subscribe man.
Come on.
Kama hujasubscribe, what are you waiting for? Show me some love man, subscribe. Okay, the first thing, kitu cha kwanza kabisa, kwa nini bidhaa za Apple ni very expensive? Kwanza ni build quality. Kama ushakushika iPhone au ushashika MacBook, kuja kuangalia ile quality ya ile product yake ipo very high, ipo juu sana, si ndio hivyo? Ukiangalia kuanzia mfano iPhone 6 ni aluminium karibia simu yote, si ndio hivyo? Kwa ile build quality inafanya ile product iwe very expensive. Ukishika mfano iPhone 6 au iPhone 7, ukiachana na iPhone 8 ambayo nyuma ina kioo, uchukua iPhone 6 ile ukadondosha chini, ni ngumu kupata tatizo lolote au umepata scratches, labda kioo ndo kivunjike, si ndio hivyo? Lakini build quality ya iPhone au MacBook au iPad is very high. Okay, jambo la pili kabisa, jambo la pili ni stylish. Nadhani ime base kwenye opinions za watu au perception ya watu au watu wanavyochukulia mambo, si ndio hivyo? Kwamba iPhone ni simu fulani ambazo zina swaga, zipo stylish. Kwa hiyo mtu akiwa na iPhone anaona kwamba he is cool au he is dope au anaona kama vile yani yupo kwenye style fulani ambayo is different, ndio hivyo. Ni akiwa na iPhone anamweka kwenye position fulani hivi tofauti. Kwa hiyo iPhone inamfanya ajisikie yupo dope. Kwa hiyo yani hiyo ni watu jinsi watu wanavyochukulia mambo, ila sasa sijui kama ni sahihi au sio sahihi. Maana hiyo ni jinsi tu mtu anavyoona. Mwingine anaona kuwa na simu nyingine kama Samsung, kuwa na simu kama HTC, anaona kwake ni bora kuliko kuwa na iPhone. Lakini mwingine akiwa na iPhone anaona kwamba iPhone ina muonekano fulani hivi ambao ni amazing, si ndio hivyo? Okay, kitu cha tatu na kitu ambacho kinafanya watu wanunue iPhone ukiachana na simu nyingine ni services. Services kama iMessage ni service ambayo huwezi kuikuta kwenye simu nyingine, ipo kwenye iPhone peke yake. Kwa hiyo unakuta mtu ni ngumu hata kuhama kutoka kwenye iPhone kwenda kwenye Android kwa sababu ya iMessage. Maana akihama kutoka kwenye iOS akaenda kwenye Android, tayari ndo hatakuwa na uwezo wa kutumia iMessage tena. Kwa wale watu walikuwa wanatafuta labda kwa iMessage itakuwa ngumu tena kuwapata, si ndio hivyo? Kitu cha tatu ni security and privacy. Kwa hiyo tuje kuongea security. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya teknolojia, unasikia kwamba simu za iPhone zina more secure than simu za Android. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano Google yenyewe ni data company, si ndio hivyo? Ni mara nyingi unakuta ina deal na data kuliko ku deal na security. Kwa mfano Google anatengeneza hela nyingi kupitia matangazo yao. Kwa hiyo watajitahidi watatumia most of the resources kutangaza, kuingiza hela zao kupitia matangazo. Lakini iPhone tofauti, iPhone wanajitahidi wanatoa kitu ambacho kina quality. Ya ndio hivyo kwamba simu za iPhone zipo more secure kuliko simu za Android, kwa sababu simu za iPhone kama ushakusikia ni hata mtu akipoteza simu ya iPhone atakayeichukua ile, au mtu akiiba simu ya iPhone basi atakuwa amechukua kama kopo, maana hamna kitu ambacho ataweza kuifanyia, si ndio hivyo? Kwa sababu ni sio rahisi kuhakiwa, lakini simu za Android zinahakiwa kiurahisi. Na kwa sababu nyingine ni production cost, yani ile gharama ya uzalishaji wa bidhaa za Apple ni kubwa kuliko bidhaa ya uzalishaji wa simu nyingine. Kwa nini ipo hivyo? Kwa sababu kampuni ya Apple ina produce bidhaa zote yenyewe peke yake. Kwa mfano ukianzia kwenye vioo, kwenye chip, processors zinakuwa produced by kampuni ya Apple peke yake. Lakini kuja kuangalia makampuni mengine ya simu kama Samsung ni kwamba chip au processor watanunua kutoka kwenye kampuni fulani, wataweka kwenye simu yao. Vioo watanunua, watatoa sehemu fulani, wataweka kwenye simu yao. Kama ni operating system watatoa sehemu fulani, wataweka kwenye simu yao. Kwa hiyo hicho ni moja ya kitu ambacho kinafanya simu za Apple ziwe very expensive, maana wanatengeneza vitu vyao wao wenyewe. Kwa hiyo gharama za uzalishaji zinakuwa zipo juu kuliko gharama za uzalishaji wa makampuni nyingine za simu. Ambacho kinafanya simu za Apple ziwe expensive ni support. Support ya kwenye simu za Apple ni ya muda mrefu, si ndio? Mfano umenunua iPhone 6, mpaka mwaka 2019 iPhone 6 zilipewa update. Walipotoa update ya simu nyingine za iPhone, mpaka iPhone 6 ilikuwa inapata update, iPhone 5S, kuanzia iPhone 5S na kupanda juu. Lakini kwa Android simu ikitolewa leo, updates zinatoka kwa muda wa miaka 2 peke yake. Kwa hiyo unaona ule muda ni mchache kiasi kwamba mtu anaona akinunua simu ya Android ile support au update, yani ndani ya miaka 2 tu unakuwa outdated, maana hamna update yote ambayo utaipata. Lakini Apple unapata update mpaka miaka hata 5. Kwa hiyo ni muda mrefu sana, si ndio? Okay, kitu ni kama vile kimejirudia tena, lakini ni moja ya kitu cha msingi sana kwamba kampuni ya Apple wana design vitu vyao wenyewe. Kwa mfano processor, kwa hardware na software zote zinakuwa designed by Apple wenyewe. Lakini Android wanachukua just version yote ya Qualcomm au Snapdragon au Exynos. Hizo ni chip, hizo ni kampuni ambazo zinatengeneza chipsets. Kwa hiyo wananunua wanaweka kwenye simu zao. Hawatumii muda kuandika software au hawaemploy engineers waandike software, ndio hivyo? Kwa hiyo wao wanachukua tu ile software wanabadilisha vitu vidogo vidogo na wamemaliza tayari. Wanaweka kwenye simu yao. Kwa hiyo ukija kuangalia gharama zinakuwa gharama za uzalishaji wa kitu wanachokitaka. Apple wanatumia gharama kubwa kwenye kutengeneza vitu vyao. So that's it guys. Haya ni baadhi ya mambo yanayozifanya products za Apple ziwe very expensive. Please niambie hapo chini kwenye comment section ni wewe unadhani ni vitu gani vinavyofanya products za Apple ziwe very expensive. So thank you guys for watching. Be sure to subscribe, subscribe please. Show me some subscribe, like this video. See you guys in the next video. This is LiVINGCODES.